Maisha ya ushindi katikati ya watu walioshindwa. Nataka leo tushughulikie madhabahu. Lakini kabla sijaenda huko, hebu nitambue wale watu wa muhimu sana, wale ambao wametusababisha tuwe hapa. Kama watu nyie mmefanya hiyo kazi. Wangapi nimeomba na nyie hapo kwenye mkutano, wale ambao wakasema wanamtaka Yesu? Nyosha mkono. Nataka nione mikono. Asante sana. Hebu simameni, nataka niheshimu uwepo wenu. Simameni. Asante sana wanangu. Nyie ni watu wa muhimu sana. Simameni. Simameni, simameni. Jamani, hata makofi. Nyie ni watu wa wapi nyie mmetokea? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Naona wengine. Hii sio haba. Si kama mnanielewa. Hii sio nini? Lakini bado mmeniangusha. Kwani mmekaa nao? Kwa hapo kila aliyekaa na mtu. Sijakusikia. Kuishi maisha ya ushindi katikati ya watu walioshindwa. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 30 au wa 40, hatutasoma kote huko. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 40. Nitakwambia mwanangu, asante sana, nimekupenda wewe, si nikuhamishie Tabora. Alafu wewe pia ni upako mama, endeleza. Kusoma si watu wanaweza. Tukimpa neema hapo ndio mtajua kusoma ni kuimba. Pa pa paliku paliku na mtu jina lake akiitwa Ayubu. Yaani anajiuliza, anajijibu mwenyewe. Ndio anasoma hivi. Mpeni huyo Mnyakyusa. Muone kitakachotokea hapo. Kwa hiyo usifikiri kwa nini hataki kusoma hapa. Anajua muziki wake. Yeye aendelee kuimba tu. Kila mtu ana huduma yake. Mimi kusoma sijui. Kuhubiri najua, ila kusoma mtafurahi tu. Mpaka hata ambaye hajawahi kucheka anaanza kutoa meno. Hivi. Huyu baba vipi? Amelogwa au katumwa? Kusoma ni neema. Si unaona Mnyamwezi hapa? Kwetu wanawake kama hawa ni ng'ombe 50 weupe. Mzungu huyo. Ila kule hawasukuma wana nini, wana raha sana. Ng'ombe wewe hapo zige kuzige, wewe hapo bado nani sana, zingekuwa 20. Naomba usome mama. Naomba maiki moja kama inaweza kufika. Asante mwanangu.
Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma.
Naomba wote kama na Biblia angalia kwenye Biblia. Nyie mnajua kucheza na kuimba, alafu hamna pa kuandika. Sina wanakwaya nyie. Nyinyi wanakwaya nyie. Nakwambia leo hatuwapi. Kama una pa nisikilize. Hii ndiyo kitakachokusababisha uwe salama, neno la Mungu. Jifunzeni kuwa na pa kuandika, jifunzeni kuwa na Biblia. Haiwezekani ukawa na simu alafu una Biblia. Una simu alafu una daftari. Baba Askofu, kanisani nimekimbizana nao. Mchungaji mmoja amefika akasema,
Anasema kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka. Wamidiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu Wamidiani.
mkono wa nani? Tuseme yote, mkono wa nani?
Wa Wamidiani.
Ulikuwa juu ya nini? Juu ya nini? Tuseme wote, mkono wa nani?
Wa Wamidiani.
Ulikuwa juu ya nani? Leo tunaenda kuondoa mkono wa Wamidiani juu ya maisha yako. Kwani utaitika amina? Unaelewa? Leo tunaenda kuondoa mkono wa Midiani juu ya maisha yako. Naongea na mtu ananielewa? Mbona uitiki? Amina ni maana yake na iwe hivyo. Nasema leo mkono wa Midiani unaondoka kwenye maisha yako.
Somea, mnaitika amina. Haya, endelee.
Anasema tena, kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, nao hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi.
Nenda 11.
Hata 11.
11.
Anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi juu ya mialoni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani.
Hebu soma vizuri hapo hapo ili
Anasema malaika wa Bwana, no, mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Uko sawa?
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Akamtokea akamwambiaje?
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Sijakusikia. Akamtokea akasemaje?
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Mwangalie mwenzako, mwambie Bwana yu pamoja na wewe, e shujaa. Tuendelee.
Anasema Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi.
Asante sana. Tutaendelea kusoma, tutakuwa na somo kimekaa. Kristo Yesu alibariki neno lake. Kuishi maisha ya ushindi katikati ya watu waliofanyaje? Walioshindwa. Huwezi kuitwa mshindi kama hujawahi kushinda. Niko sawa? Huwezi kuitwa mshindi kama hujawahi kupiga. Nyuma mwiko jana wamepiga mtu magoli mangapi? Simseme, simpo, msifanye kama hamna, hampo humo ndani. Na wajua sana. Wamepiga mangapi? 6. Na wangeendelea wangegawana kila mmoja mchezaji mle ndani. Na wale wakashukuru kwa kweli zimetosha. Niwapongeze sana nyuma mwiko. Simuitika amina. Wamo humo ndani. Ah, na Lusekelo yumo. Okay. Basi tunawasubiri wa ubaya ubwela. Naona wako wengi kwa kuwa ni kabila la Simba la Yuda. Hauwezi kuitwa mshindi, hauwezi kushinda kama hujawahi kupiga mtu. Hauwezi kuitwa ya kwamba wewe ni mshindi kama hujawahi kujipima na mtu aina yoyote. Jamani, tuko pamoja? Nisikilize napojenga ili tuende tunakokwenda nielewe. Leo hii mliookoka nyie ni washindi. Mliookoka nyie ni washindi. Kwani mnajielewa? Wewe ndio umeshajielewa. Kwani nyie hamjaokoka? Tumetoka eneo fulani lililokuwa linatutesa, tumeingia upande wa pili. Ndio maana leo tunaweza kukemea pepo na pepo zikatoka. Inaonyesha ushindi uko ndani ya maisha yetu. Kwenye kitabu tulichosoma ni habari za wana wa Israeli walipochemsha wakapelekwa utumwani zaidi ya miaka 7. Na kule wakaanza kuteswa. Wameteswa kwa miaka ya kutosha. Maandiko yanasema mkono wa Wamidian ulikuwa juu ya nani? Si tuseme wote, ulikuwa juu ya nani? Sasa wana wa Israeli wanatafuta namna yoyote ya kutoka kwenye utumwa, na hawezi kutoka kwenye utumwa kama hajatokea mtu mshindi atakayewatoa kwenye utumwa. Asante, kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Unajua injili sio ya kukaa kimya. Hapa sio msibani. Natamani ningewabeba niwapeleke kanisani muelewe ninachokiongea. Kwenye pointi tika amina. Maana inakufanya iwe hivyo ambavyo ametamka mhubiri. Anatafutwa mtu mmoja ambaye anaweza kuishi maisha ya ushindi Katikati ya watu waliofanyaje? Walioshindwa. Tayari wana wa Israeli wameshindwa. Ona ambavyo huyu amejificha chini ya shinikizo, anapepeta ngano ili baada ya kujipepeta ajifiche, waende wakale na ndugu zake na familia yake. Kwa nini amejificha? Ni kwa sababu kuna watu wana nguvu kuliko yeye, na mkono wa wale wengine uko juu. Haleluya. Nianza tena ile nani yetu. Jamani, tuko pamoja? Ule mkono wa Midian ulipokuwa juu ya wana wa Israeli, wana wa Israeli hawakupata pa kupita. Wanajikuta wanajificha, hawana namna ya kutoka. Wanatafuta ni nani atakayewatoa kwenye tatizo walionalo. Mchana wa leo kuna mtu anatoka katika jina la Yesu aliye hai. Yesu, nikumbuke juu ya hii nani hii. Nikumbuke na kusihi kwa huruma na neema zako. Kwa sababu Biblia inaenda kwa daktari. Kwa hiyo kinionaga mimi ndo ninaogopa. Au tuikemee na pepo. Nina kitu cha muhimu sana ambacho natamani mtu aelewe leo. Hakuna kitu kibaya kama kuonewa. Haujanielewa? Hakuna kitu kibaya kama kuonewa. Kuna watu wengine mko ndani, hayo maisha mnayoishi sio ya kwenu, mmeonewa. Kuna watu wengine hao magonjwa ambao mko nayo si kwamba nyie mmewekewa mwe wagonjwa, ni maonezi. Ndio maana nasema kuishi maisha ya nini? Ya ushindi katikati ya watu waliofanyaje? Walioshindwa. Unaweza kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaweza kuishi maisha ya ushindi. Narudia tena. Unaweza kuishi maisha ya ushindi katikati ya watu walioshindwa. Na kila mmoja uliyeingia hapa leo, hata kama uliingia umeonewa, ninataka nitangaze habari njema, hautatoka umeonewa tena, utaishi maisha ya ushindi. Yes. Yes. Tuone. Nasema unaweza kuishi maisha ya ushindi katikati ya watu waliofanyaje? Hebu tuongee na mtu. Unaweza kuishi maisha ya ushindi katikati ya watu waliofanyaje? Inawezekana familia yako, ongeza sasa sauti kidogo. Familia yako mmeshindwa mara nyingi. Ukoo wako mmeshindwa mara nyingi. Lakini nataka niwahakikishie utaishi maisha ya ushindi. Nasema utaishi maisha ya ushindi. Hivi naongea na watu, naongea na binadamu. Nisikilize, unyonge wako haukutoi kwenye tatizo, ila kufanya maamuzi ya dhati leo na kuitika amina ndivyo kitakachokuwa maishani mwako. Hawa watu walikuwa wanatafuta mtu wa kuwatoa kwenye shida. Na mimi naongea na wewe leo, ninataka wewe ukaitoe familia yako kwenye shida, ukaitoe ndoa yako kwenye shida, ukatoe watoto wako kwenye shida, ukatoe ukoo wako kwenye shida. Unaweza kuishi maisha ya ushindi katikati ya watu walioshindwa. Ananielewa? Sema amina kwa Yesu aliye hai. Leo tunamtafuta Esther mmoja kwenye hii nyumba. Hujanielewa? Ambaye Wayahudi wameandikiwa kuuawa. Hakuna namna yote, wote watakiwa kuuawa. Lazima atokee Esther atakayeenda kinyume cha sheria kwa mfalme na kusema Wayahudi hawatakufa, maana ndani yake kuna ushindi. Tunamtafuta Daudi ambaye yuko hapa leo, anayesema hapana, Wana wa Israeli wameteseka sana kwa ajili ya huyu Mfilisti Goliath, lakini mimi nimesimama, lazima Goliath anguke chini na tukaishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu aliye hai. Nimefurahi kumwona rafiki yangu. Njoo kae hapa mwanangu. Njoo kae hapa. Yaani mimi huwa naongea na kutenda. Ni mtu wa muhimu sana. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Kama suti yangu inaweza ikakuenea, leo nakupa suti moja. Kuna kitu kiko ndani yake kama atakaa vizuri. Mimi huwa ninaona kabla hujaona. Kwa Bwana, kama kiuno kitaenda na mimi, yani suti ya mhubiri, ninakupiga leo moja. Kwa mshindi katikati ya watu walioshindwa. Unaweza kuifanya familia ambayo imeshindikana ikawezekana. Turejee mahali tuliposoma. Huyu baba akiwa amejificha chini ya shinikizo, ghafla malaika wa Bwana. Ukiona Biblia imesema malaika wa Bwana, sio malaika Gabriel, ni Mungu mwenyewe, the angel of the Lord. Ni Mungu mwenyewe. Kuna utofauti wa malaika, hawafanani. Kwa ukisikia malaika wa Bwana ni Mungu mwenyewe. Ni maombi yangu, nimemwambia Bwana kutembelee yeye mwenyewe leo. Hivi ni amina ni amna? Wajua napata shida, wengine wanasikia tu me. Amna. Nimemwomba Mungu leo kwamba kutembelee yeye mwenyewe, na hakuna binadamu aliyetembelewa na Bwana alafu akabaki kama alivyokuwa. Mimi nilipotembelewa maisha yangu yalibadilika, na wewe ukitembelewa maisha yako yatabadilika. Ananielewa sema amina kwa Yesu aliye hai. Kumbe kuna vigelegele. Neema, piga kigelegele. Sio sauti hamna. Wewe ni chotara wa Dar es Salaam. Mwenye nani huko unasikia? Haleluya. Kuna mtu anaongea ananielewa? Kwa akaenda mahali alipokuwa. Wakati Gideon yeye amejiona ya kwamba ameshindwa, alafu Mungu anaona ni mshindi. Kuna mtu ananielewa? Wakati Gideon anajiona hawezi tena, kuna wakati unaweza kukaa hapo unahisi hautaweza tena, lakini mbingu zinatambua wewe sio wa kawaida. Jamani, kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kuna mtu anaongea naye unanielewa? Nini kinatokea? Mungu anamwambia Gideon, shujaa. Hivi unasema ungelikuwa wewe umepigika kweli kweli, alafu mtu anakuambia wewe ni shujaa, wakati umejificha unatafuta ili ule na chakula tu ni shida, alafu anakuambia wewe ni tajiri. Mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu. Nafikiri kuna watu watano wananielewa, mpaka mwisho watanielewa wote. Mawazo ya Mungu si mawazo ya nani? Naongea mtu ananielewa? Naongea mtu ananielewa? Mawazo ya Mungu si mawazo ya nani? Huyu jamaa amekaa hapo, kwanza hataki kelele, maana anajua akipiga kelele mkono wa Midian unakuja juu yake, wanapokonya. Iko mtu anaongea nani ananielewa? Kwa amejificha, anapepeta ngano tena za kuokoteza. Afu ghafla mtu anakuambia shujaa. Ilikuwa kazi wakati mgumu sana, ni rahisi kuisoma tu kwa haraka haraka usijui. Anasema nani? Shujaa. Anasema inakuwaje mimi niwe nani? Shujaa. Ikiwa haya yote yametupata, yako wapi matendo makuu tuliyofanyiwa na baba zetu? Kama mimi ni shujaa, nawezaje kuwa shujaa wakati nimekaa chini ya shinikizo hapo, nimejificha chini, ninapepeta ngano ili baada ya hapo pengine ndo nitoke. Wewe unaniambia ni shujaa. Mungu bado anamsisitiza, ninaongea na shujaa.
Nami nataka nikusisitize, naongea na shujaa mmoja mahali hapa katika jina la Yesu aliye hai. Nafikiri baba askofu, Biblia imenyamaza, lakini yule kijana akamwambia malaika, Bwana, kwanza tunavyoendelea kuongea hapa unanisemelea, watanisikia. Hebu niache baba, si uende, mbona kielele? Sisi tumeridhika maisha tulionayo, hakuna namna nyingine yoyote. Hapo unanisemesha hapa, watasikia wa Midian. Tena ningelikuwa mimi nikamwambia wewe baba, kama umekosea njia toka haraka. Unaniona nimejificha hapa, mwenzako natafutiza, wewe unaniambia shujaa, uko wapi shujaa? Lakini mtu mwenye akili anayetaka kuwa shujaa huwa na maswali. Ndicho kinachotokea, anauliza yako wapi matendo makuu tuliyohadithiwa na baba zetu? Leo kuna matendo makuu yanaenda kutokea. Hivi mnapiga vigelegele, mnasomea? Ndio mnapiga hivyo? Okay, sawa. Jamani, tunaenda pamoja? Sasa ili uwe shujaa au ili uweze kushinda vita ulionayo, jambo la kwanza, kumbuka ujumbe wetu, kuishi maisha nini? Katikati ya nini? Sasa ili uweze kushinda, jambo la kwanza lazima ujitambue wewe ni nani. Usipojitambua hutoboi. Na watu wengi sana ambao wameshindwa kufikia malengo yao ni wale ambao hawajajitambua. Naongea mtu nani, andika hicho, itakusaidia. Ili uweze kushinda hiyo vita ulionayo, lazima kwanza ujitambue. Wengi ni walalamishi, mnalalamika sana, hamjajitambua ni akina nani. Mimi kisura wa Yesu nimejitambua. Lazima ujitambue. Nilipoenda kufanya digrii yangu ya pili, nikaingia darasani, wakaniambia natakiwa kukaa miaka 3. Nikamwambia hapana, akili yangu iko vizuri, siwezi kukaa miaka 3. Mimi naweza kusoma mwaka mmoja na kitu. Sasa mzungu ukimwambia huwa ni mtu ambaye anataka afuatilie. Akaniambia haijawahi kutokea hapa, nikamwambia kwangu itatokea. Mimi nataka ni mwaka mmoja na miezi niwe nimemaliza. Kwa nikamwambia hivi, mimi kwanza hapo unaponipa nipeleke mwaka wa pili. Akaniacha. Baada ya siku 3 akanirudia. Hivyo unajua ni tofauti na sisi. Sisi ni waoga. Akaniita akasema, unasema nataka kwenda mwaka wa pili, haijawahi kutokea hapa chuoni. Nikamwambia mimi naweza kufanya yale ya mwaka wa pili, sio mwaka wa kwanza. Viwango vyangu viko pale. Alibia sawa. Baada ya wiki 2 akaja darasani akasema kuna Mtanzania mmoja amesema anataka kwenda mwaka wa pili, hataki kukaa humu ndani. Nitatoa mtihani, atakayefaulu tutamrusha darasa. Tukatokea wengi, si ni neema nimesababisha mshindi ili niwasaidie wengine. Watu 22 tukapewa pepa. Kufika kwenye pepa limekazwa mpaka unasema hivi, si kwa nini nilisema? Maana ukichemka ni aibu. Nikang'ang'ana na ule mtihani, wakachomoka watu hao watatu. Akaja darasani, tulikuwa kwenye nani, kwenye bwalo, akasema hawa ndio ambao wanaenda mwaka wa pili. Akataja jina moja. Alipotaja alikuwa Mgana. Wagana wakalipuka wakasema viva Ghana, viva Ghana, viva Ghana. Kumbuka nafasi ziko ngapi? Zimebaki ngapi? Akatajwa wa pili. Sikumbuki ilikuwa ni Nigeria yule. Wakasema viva Nigeria ndio. Kwa hiyo kimoyoni, unajua biashara imefanyaje? Akasema mtu wa tatu. Hapo sasa mimi naanza moyoni nahisi kama mimi haiwezekani. Kama namba 3 na ndio alikuwa wa kwanza. Alianzia kulingana na nini? Nikawa nasema anaitwa Lutete, Lutete. Nikamwambia hiyo ngoma ya kwangu, hilo jina hili gumu la kwangu hili. Hili ni la kwangu mwenyewe.
Nikasema nitaishi maisha ya ushindi katikati ya watu waliofanyaje? Walioshinda. Likatajwa lile jina. Tulikuwa Watanzania wawili tu. Nikaona amenitia moyo. Naweza kuishi maisha ya ushindi katikati ya familia iliyoshindwa, katikati ya ndoa iliyoshindwa, katikati ya kanisa iliyoshindwa. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Ananielewa sema amina kama ananielewa. Iwe kwako. Inawezekana. Inawezekana. Mungu akamkazania Gideon. Anasema shujaa. Wakati wa Gideon hajapeleka akili kichwani, ziko kwenye miguu, wala hajajitambua. Akaanza kubishana na Mungu. Iweje kama mimi shujaa? Yako wapi matendo makuu ya Bwana aliyotuhadithia ya wazazi wetu, ya kwamba Mungu alipasua bahari wakapita baharini, yako wapi? Moyo ananiambia hivi, mimi siwezi kuwa shujaa. Lakini Mungu anaendelea kumsisitiza. Anasema inawezekana wewe ujioni, lakini mimi nina jicho la pili, wewe ni shujaa. Inawezekana kuna watu wako hapa hawakutambui ni nani, wewe ni shujaa. Hata kama hawajakupigia makofi, wewe ni shujaa. Kiakwa baba kote sekete posaya, unatakiwa ujitambue. Hivi naongea na watu wananielewa kweli? Mnanielewa? Sidhani kama mnanielewa. Ni hivi, unaweza ukawa umekaa na mtu hapa, akikuangalia ulivyovaa amekushusha chini. Lakini mbingu hazijasema. Hujanielewa. Kushushwa na wanadamu, hujashushwa na nani? Kuna mtu hajanielewa bado. Kushushwa na wanadamu, hujashushwa na nani? Mbingu zinajua kuna giant yuko hapa. Mbingu zinajua kuna mtu mkuu yuko hapa. Mbingu zinajua huduma yako ni kubwa hata kama haitambui. Mbingu inajua wewe sio wa kawaida. Nasema pokea ushujaa, pokea kushinda, pokea kushinda. Ananielewa sema amina kama ananielewa. Wewe ni shujaa. Hebu muangalie shujaa mwenzako. Tena kama amechoka, mwambie hiyo haitupi shida. Na mimi nakushauri, ni vizuri ukasalimiana na huyo mtu kwa sababu mjui kesho ni nani. Kuna mtu hajanielewa bado. Haya mambo mimi nayajua. Tunajua tulikotoka. Hakuna ambaye angenisalimia leo. Si kwamba najivuna. Nataka niwape tu ushuhuda, vitu vingine viwasaidie. Yesu apewe sifa sana. Niliwaambia juzi, nimetoka nyanga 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 nyanga. Lakini leo hela ya kula dagaa, kisamvu, wali, parachichi, nini ipo. Yule ambaye waliona hawezi kabisa. Usimdharau uliyekana hapo. Narudia tena, usimdharau uliyekana hapo. Ukifika nyumbani kwangu, ukitaka sato hawapo, ukitaka kambale hawapo. Ndani ya fensi nina mabwao ya kutosha. Msinione ni mwembamba. Uwembamba ni uvivu wa kula, unene ni jitihada ya kula. Jitihada zako tu. Kuna mtu mwingine ananielewa? Mwangalie mwenzako, mwambie vipi? Nilikuwa nahubiri siku moja Arusha kwa askofu mmoja mkubwa sana.
Yesu, lango liko wazi na wewe siku moja uendeshe katika jina la Yesu aliye hai. Ananielewa sema amina.
Kwa niko hapo mimi bwana, niko lango moja. Mtu hajaelewa.
Nani nielewa? Muulize mwenzako nataka wimbo gani mpaka sasa? Kila mmoja lango liko wapi?
Mwambie inawezekana. Shika mkono mwenzako, mwambie inawezekana. Mwambie inawezekana kuwa na lango liko wazi. Unaipataje lango wazi? Lazima ujitambue. Hakuna aliyewahi kuwa mshindi
kama hajajitambua.
Kinachotesa kanisa
ni watu kutokujitambua.
Ni watu wale wale, hawabadiliki. Ulivyokuwa mwaka jana, tabia zako zile zile. Ulivyo mwaka huu, tabia zako zile zile. Ulivyokuwa mwaka juzi, uongo ni ule ule. Badilika kwa jina la Yesu aliye hai. Utakapojitambua,
kila kitu kinawezekana.
Wataka kuwa mshindi? Jambo la kwanza nini? Sijakusikia. Jambo la kwanza nini?
Hivi kweli kwa kizazi hiki umezaa mtoto kwa kanisani tu hapo, mtoto unalifront watu pu liziwa na hivyo kubwa kama kichwa changu,
unambukiza mtoto mdomoni,
bado hujajitambua wewe. Kuna eneo lingine ambalo hutakiwi mtu mwingine kuona zaidi ya mume wako. Kuna mtu hajanielewa bado. Yaani wagopi, yani umekaa katikati mko na mama amfiko amfiko, unalirudisha kunyuma. Sasa yuko ananyonya. Nyonya na ukimaliza lirudishe. Hivi kweli kwa kizazi chetu huogopi binti, huogopi mama, unatoa liziwa lako hilo kubwa kama kichwa chako, unampa tu mtoto anaona, yaani kila mtu anaangalia hapo. Ziwa lenyewe limechoka. Unamwaibisha mmeo. Haujajitambua. Mchana wa leo lazima ujitambue katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yaani kama Pentecost ni eti Bwana anaangalia moyo, angaliziwa.
Hujajitambua.
Kama ni binti unahitaji kuolewa,
kaa kibinti, usikae kimama. Kuna nguo zingine binti hutaki kuzivaa, mwachie mama avae.
Na kuna nguo zingine mama hutaki kuzivaa, mwachie binti avae.
Muda wako wenyewe umeenda, bado nalazimisha. Umesha kwenda. Kwani hujioni uso? Umekazana sasa, ukikaa hivi utafikiri sungura mjanja.
Jitambue.
Mtaniita tena nyie?
Nachukia watu wachafu nyumbani mwa Bwana.
Utakujaje kanisani hujaoga? Na hili jua hili. Tukapiga passport tu. Anachomoa tu ile kiatu hivi.
Kidumu Chama cha Mapinduzi limetokea dole gumba.
Unachomoa hivi. Peoples zimetoka mbili hivi. Power. Zimetoka hizi mbili. Alafu unachomoa hivi. Mungu 2000 sasa. Wanakufa hapo. OG. Na wafundishaga vijana, ukitaka miguu isinuke, jifunze kuvaa soksi zaidi ya moja. Wakati umecheza umefurahi, ile jasho linaingia kwenye ile ya kwanza, afu ya pili na kulinda. Kama mjaniona. Mama, hiyo mifuko inazuia hizi nani haijafuliwa, ina wiki 8. Wewe ni kuziweka tu unazivalisha. Ni kuzivalisha tu.
Zingekuwa zinaongea zingeongea. Hayo sio mapapai, ni mwili wa mtu. Umetulia sasa, si unaona zilivyo hii wiki yote hii ngome imeenda hivyo. Mwangalie sasa wenzako, ukiona acheki tayari ana wiki nzima hiyo. Nataka watu wajitambue. Mungu hatasema na wewe mpaka siku kujitambua. Nenda kwenye kitabu hicho hicho mstari wa 21 na 22. Mwangalie sasa huyu jamaa mpaka alipojitambua ndipo Mungu alipoanza kuongea naye kwamba sasa afanye kitu gani. Hujafika mama, soma.
Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile aliyokuwa nayo mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka kwa mbali ukaiteketeza ile nyama.
No, naomba usome 13 na 15.
13 na 15.
Ndio.
Anasema
Soma tukusikie wewe mtoto wa Kisukuma.
mstari wa 13, Gideoni akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Mwenye akili na maswali.
Yako wapi matendo ya
Tulia kwanza. Mwenye akili na nini? Sio tu kisikia anointing water kichwa kama kondoo. Kuwa na maswali ya kuuliza. Leo zimekuja dini za kusafisha, mnaoshwa mpaka sehemu zenu na mafuta, umetenga tu. Una akili kweli wewe? Na jamani, zipo tulikuwa tunaona zamani kwenye simu, ziko Tanzania. Nimekutana na binti za baba, yaani pale kanisani watu wote wanawake tumeoshwa na mafuta. Nikamwambia ni mpumbavu wewe. Mkishaoshwa ni mpaka yeye apite nani, nabii anataka kutusafisha. Hivi kweli kwa akili hizo na maziwa makubwa kama kichwa hicho ni wa kutenga tunakaa hivi kweli? Hapana, iko tatizo kichwani. Angalia huyo anauliza yako wapi? Anataka ajue kweli. Na Dar es Salaam ndio kumeharibika. Mnaona mpaka kanisani kwenu hakuna upako, ila kule ndio kumejaa. Mtasafishwa mafuta mpaka ya mawese. Mkishapata mimba sasa ndio mtajua mmesafishwa kabisa sasa. Tulia nyumbani mwa Bwana. Msikilize baba yako wa kiroho ili maisha yako yaendelee mbele katika jina la Yesu aliye hai. Yako wapi?
Anasema, yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Mstari wa 14 anasema, Bwana akamtazama.
Bwana akamtazama. Leo naenda kukutazama.
Amen. Akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
Akasema, enenda kwa uwezo wako huo, hata kama kwenye akili yako kumefuta kila kitu, hata kama maisha yako nahisi haiwezekani, lakini mimi nimeona ndani yako, enenda kwa uwezo wako huo huo. Nami nasema enenda kwa uwezo huo.
Amen. Amen. Anasema ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Nami nasema ukaiokoe familia yako na mkono wa Midiani. Kwani kuna mtu ataitika naelewa?
Amen. Amen.
Ukaiokoe familia yako na mkono wa kishetani. Kwani mtaitika amina? Mnaelewa kwani? Enenda kwa mkono wa Bwana huo huo ukaiokoe familia yako na mkono wa Midiani.
Anasema, je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Ndio
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na. Ningekuwa Tabora mmoja angesema amina.
Amen.
Hakika nitakuwa pamoja na wewe. Huwezi kuona unachokitaka au Mungu kushughulika na maisha yako kama hujajitambua.
Hata sisi wahudumu, wahubiri, Mungu hawezi kufanya miujiza nje ya ufahamu wako na ujua. Maana hapa leo akifufuka mfu, unashangaa mhubiri alikuwa anasema Mungu anafufua wafu, akafufuka, anashangaa haleluya. Naye anakufa, mnaanza kumfufua tena. Kwa Mungu anafanya kulingana na ufahamu ulio. Yuko mtu naongea naye ananielewa? Yuko mtu naongea naye ananielewa? Hatafanya nje wanachokifahamu. Anasema enenda ukaokoe familia yako. Enenda ukaiokoe ndoa yako. Usikate tamaa, enenda ukaokoe watoto wako. Hauwezi kushinda vita ulionayo kama hujajitambua. Hiyo namba moja. Yuko mtu amenielewa? Yuko mtu amenielewa? Namba mbili. Namba mbili. Kumbuka, nafundisha kuishi maisha nini? Ya ushindi. Katikati ya watu walifanyaje? Jambo la kwanza tumesemaje? Kuna mtu mmoja tu ananielewa. Jambo la kwanza nimesema kufanyaje? Ndoa nyingi zinazosumbuka ambazo leo tunasumbuka nazo ni za mwanaume ameoa akijua jambo moja tu, kwenda kupata watoto. Ufahamu hajui ya kwamba mwanamke anahitaji kuvaa. Hiyo nakwambia hivi, wewe bwana una mke akimwambia baba, unaonaje tuanze kujenga? Ah, umeoa dada yako. GB. Yaani ukiwa na ufahamu mdogo hutoboi. Ndugu zako wasikanyage. GB ya Idi hapo ndo amekomaa. Nikiwauliza hapa wanawake mko hapa, nani ambaye hapa ya Bwana? Na hapa na wachungaji wenzangu tuwekane vizuri. Ukiangalia asilimia 98 wote wanafundisha kubomoa nini? Jamani, uongo kweli? Lakini wala hazibomolekagi. Kwani tangia umebomoa kutoka umeanza. Sasa angalia kule kwa mitume wenzenu kule. Wako shughulika, bomoa, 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 bomoa. Huyu dada ni mzinifu na hata mtume wake anajua. Amekazana dada na katika yake, napiga, nabomoa. Hii yapi anaobomoka hapa? Nabinua anchui. Siku moja nikiwa Dar es Salaam, kanisa la TAG pale Magomeni, alikuwepo mzee mmoja anaitwa Sasa Gwaride, wote tunageuka, napiga. Sasa ni usiku wa saa 9, tayari ka usingizi kanaanza, piga mwamba kakunja, alinitandika hapa na ule usingizi nikaanguka chini kama bata apwa, nikazima hapo kwanza. Yaani mimi nimekuwa tena madhabahu ghafla, nabomolewa. Nilivyokuwa na usingizi nikalala kulala kabisa hapo, ni kama ubongo ulipoteza mawasiliano. Nilipoamka pale mimi namtafuta nimpe moja tuone na yeye. Tunavunja madhabahu. Nilipoenda kulala niliamka saa 9, hoi, mikono iko hoi, kifua hoi. Hauwezi kubomoa madhabahu mwanangu kama hujajenga madhabahu. That's a problem which you have. Huwezi nitakupa kimaandiko sio kimdomoni. Kabla hujabomoa lazima ujenge. Yuko mtu naongea naye? Aseme amina kama ananielewa. Aseme amina kama ananielewa. Usome kwenye kitabu hicho hicho 22 hadi 24. Ndio.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia.
Akamjengea Bwana.
Amegundua ya kwamba anayeongea ni nani? Kuna mtu hajanielewa. Gideon ameshajitambua sasa. Amegundua afanyaje? Kuna mtu hajanielewa bado. Anaanza kujenga nini? Kwa sababu unapoibomoa pambana nayo. Huwezi kupambana na mtu mwenye nguvu kama hujajua ana nguvu kiasi gani. Mbichi mwage wa kweli na akili ziwepo kichwani. Kwenye maji ya kunywa tu. Ni maombi mafupi. Baba, naenda kupumzika mtumishi wako. Ninawaamrisha malaika wafanye kituo kwenye nyumba hii. Biashara nipungieni mkono. Iwe ndogo ya parachichi, yani kama nifanye biashara kwenye hii ofisi. Na mwaga damu ya Yesu kwenye biashara yangu. Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Acha ujinga wa ufahamu. Hatuwekagi damu ya Yesu kwenye biashara. Hivi wewe au unataka waje ununue biashara yako? Ni walokole? Waganga kienyeji wanakuja waje? Wachawi wanakuja waje? Hawajui damu ya Yesu.
Wanaijua.
Watakuja.
Hao watakimbia.
Una akili wewe mama. Na wafungua fahamu zenu. Biashara yangu sijui kuna nguvu ya giza. Giza umeileta wewe. Umeweka damu ya nani?
Ya Yesu.
Hamjanielewa bado.
Amina.
Mtaelewa tu. Hatuwekagi damu ya Yesu kwenye biashara. Kwa sababu tunaowauzia wengine ni wachawi na wana hela nyingi. Walitaka waje kwenye hiyo duka, na huyo mganga wa kienyeji ndio anakuja, anajua hapo kuna bidhaa nzuri, anafika hapo wanakutana na damu ya Yesu,
Anakimbia.
Anaondoka. Sikakutana na damu ya Yesu. Alafu namsumbia mwepiana, baba, kuna mkono wa mtu. Kila mteja anayekuja akifika tu hivi akichungulia anageuka. Umeweka hiyo mkono wa mtu, Umeweka damu ya nani?
Wewe mwenyewe. Ya Yesu.
Hazipatani na hao. Ufunuo mpya huu.
Amina.
Uchukue, utakusaidia. Ndio maana vitumbua vyako haviuzikagi. Na hakuna mchawi, mchawi ni wewe. Umeweka damu ya nani? Tunasema ninawaita wateja kaskazini, nawaita kusini, nawaita mashariki, nawaita magharibi. Hapa ndio duka lao, waje kwa jina la Yesu. Watakuja whether wanataka au hawataki, lazima waje. Anyway, wewe nenda kaendelea kumwaga damu ya Yesu. Utanikumbuka tufanye mbinguni. Kamwage, mnamwagaga sana, naongea uongo kweli?
Kweli.
Hapo mnajifanyia mko kiroho kweli? Kwa jambo la pili, lazima ujenge nini?
Madhabahu.
Mahusiano yako binafsi na nani?
Na Mungu.
Kuna mtu anaongea ananielewa?
Amina.
Mahusiano yako binafsi na Mungu yakiwa mazuri, nataka nikuhakikishie hivi, utaishi maisha ya ushindi.
Ndio. Amen.
Kati ya watu walifanyaje? Gideon alipojitambua ndipo anajenga nini? Sijui kama kuna binadamu anaongea naye ananielewa. Akajenga nini? Tayari anaijenga madhabahu ili akienda kubomoa madhabahu ya kishetani, hii madhabahu ya Mungu imlinde.
Amina.
Protection. Anajua akibomoa na yeye hajajenga madhabahu ya Bwana ataumia.
Atashambuliwa.
Madhabahu itakushambulia, inakugeuka. Tutasoma hapa.
Amina.
Alipomaliza kujenga madhabahu ya Bwana, tayari mbingu zikasema naam. Yuko binadamu naongea na nielewa. Mbingu zikasemaje? Nami ninakutuma katika jina la Yesu. Baada ya kujitambua mchana wa leo, jenga madhabahu ya Bwana. Ijenge madhabahu ya Bwana. I wish ningekuwa Tabora angesema amina. Nenda kajenge madhabahu ya Bwana. Ukijenga madhabahu ya Bwana itapigana na madhabahu ya kishetani. Na hapa watumishi wa Mungu akina Lusikano ndio tulipopotezea kuwafundisha watu wa Kristo hapa. Tumewekeza kwenye kubomoa nini?
Anabomoaje huyu dada? Roho yake yenyewe iko shida. Na nyinyi mnafahamu tabia zake ni muongo, atalindwa na nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu ni mzinifu tu, na nyinyi mnafahamu kabisa. Hapo mmemkadhania, vunja, avunja, navunja, napiga, nakamata, nabinua, ampiu, napiga. Jamani, mtampiu na mtapasua, mtapasua wenyewe.
Ndio.
Ananielewa hapo? Mkono namna hii. Naeleweka? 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 Yako madhabahu ya ndugu zako, yako madhabahu ya maneno yamesimama kwenye maisha yako. Kila ulipojaribu hakuna kilichotokea. Na namba ya mwisho kwa leo, tunataka kuwa mshindi. Jambo la kwanza wameshasahau. Jambo la kwanza. Jambo la pili, yajenge madhabahu ya Bwana ndani ya maisha yako. Na jambo la tatu, ndipo tunaingia kubomoa nini? Madhabahu. Maana madhabahu ya Bwana wakati unabomoa ya kishetani itakulinda. Asante, kuna mchungaji yuko amenielewa, sema amina. Hata kama msipoitika amina, wachungaji wangu wameitika. Hatubomoagi kabla hatujajenga. Hapo ndio ulikuwa unapigiwa hapo. Leo kama una akili, change your mentality. Badili ufahamu wako. Hatujawahi kubomoa mama askofu kabla hatujajenga. Ndiyo maana mambo hayaendi. Lakini pia tunapoingia kwenye kubomoa hapa, kuna madhabahu zilizojengwa za maneno. Mchungaji wa hapa yupo? Nisikilize mwanangu. Unaweza kukaa hapa miaka 15, 30. Una watu hao? Kwa nini? Kuna madhabahu za maneno zimetamkwa. Kwa sababu hichi kiwanja na kuhakikishia hakikuwepo kwa ajili ya kanisa. Utakuwa umenunua kwa mtu. Naongea uongo kweli? Haya, turudi sasa aliyekuwa mwenye kiwanja. Alinunua ili ajenge kanisa. Kwa inawezekana mpaka dakika hii kwenye ulimwengu wa roho hujabadilisha hati miliki ya kiwanja hiki. Ndio maana unasumbuka. Kuna mtu hajaelewa bado. Kwa nini wanaingia na kutoka? Hakijasajiliwa kwenye ulimwengu wa roho hati miliki kuibadilisha kwamba ni kanisa. Wengi yamkini hapa ilikuwa soko, ndio maana wanaingia na kutoka. Sokoni wanalala.
Hapana.
Nishike hilo litakusaidia. Wengi mmejenga nyumba zenu na ni nzuri, lakini mnaona kama makaburi. Tangu ulipojenga nyumba ndio shughuli ya mume wako ndio imezidi vurugu. Mlipokuwa mmepanga mambo safi, mlipojenga sasa tena nakwambia tena ukisumbua na kuachana hilo jumba lako naondoka. Uongo kweli? Hati miliki haijabadilishwa. Nilienda Nzega, unajua Nzega, huyu Lusika unajua Nzega Tabora. Nimefika kwenye kiwanja cha mchungaji mmoja wa TAG. Kumbe mahali pale ilikuwa soko. Baba anapiga mikutano kila baada ya wiki moja mkutano. Baada ya wiki moja mkutano, watu wanaokoka. Kawaone wanaokwenda kukaa ndani. Hata huyu. Ndipo nikafika nikafundisha hili somo. Nikamwambia hapa baba, hichi kiwanja kwenye ulimwengu wa roho hakijabadilishwa. Ni soko, ndio maana watu wanakuja wakimaliza kuuza tukashughulika. Nilienda pale ilikuwa mwezi wa pili. Leo kanisa limejaa. Lazima ufunuo ujue. Wengi mmejenga nyumba, hujawahi kumuita babako wa kiroho. Ukapata kiwanja unataka surprise. Wewe ndio kumfanyia surprise mwa nani hapa? Mwepiano. Eti nataka nimfanyie daddy surprise. Utaji surprise mwenyewe. Ndio maana mambo hayaendi. Daddy, daddy na surprise. Nisikilize. Ukishapata kiwanja kabla hujaanza kujenga, mwite nabii. Ndio maana ngine mmejenga zimeishia tu kwenye madirisha hapo, zinawachungulia tu macho. Na wengine mmejenga uko juu imeisha, lakini umeingia humo ndani, ukweli nyumba haijaisha, alafu najitia moyo, kwani nimepanga, si niko kwangu, lakini si mbaya.
Amina baba.
Kwa jambo la tatu lazima tufanyeje? Jambo la tatu lazima tufanyeje?
Haya, ngoja nikupe andiko. Na bahati mbaya sana, madhabahu unaoshughulika nayo wengine mlioko hapa ni madhabahu ya baba zenu, ndizo zinazowatesa mpaka leo. Oh my God. 25. Hapo hapo tumejenga tayari madhabahu, sasa tunaenda 25 tubomoe madhabahu. Twende.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia.
Unasikia hapo? Tulia kwanza mwanangu ili wasijue. Tumeanza na kufanyeje? Ili uishi maisha ya ushindi, jambo la kwanza. Jamaa alipojitambua, alipogundua kwamba huyu ni nabii ni Mungu, akasema Bwana, sasa naweza kuweka nyama juu ya mwamba ukateketea. Alipoona akasema nimetambua ni Bwana. Akajenga nini? Madhabahu. 25 sasa tunabomoa madhabahu.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako.
Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo jirani yako. Sema amina. Nilijua mtaitika amina, kwani mnajielewa? Ndio ilivyoandikwa hapo. Nisikilize, madhabahu zingine za watesa wanangu ni za kwenu kabisa kwenye ukoo wenu. Simesikia hapo? Bwana kamwambia, itwae ng'ombe wa miaka 7 ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo nani? Simseme alionayo nani? Sijakusikia, alionayo nani? Kuna mambo mengine yanakutesa yametoka kwenye familia yenu. Sasa nisikilize hapo, nisikilize vizuri. Tunaposhughulika kubomoa hizi madhabahu, kumbuka kwamba hizo madhabahu ndizo zilizomsomesha shangazi yako. Hujanielewa bado. Hizo madhabahu ndizo zilizomsomesha mjomba wako, zimesomesha baba zako wadogo, maana wao wanazihusudu, wanaziamini. Jamani, ninaongea uongo ya kweli? Wewe baba si unaelewa? Wengine hawezi kuelewa. Yaani kwenye familia uliyotoka walikuwa kwenye madhabahu typical na zimewanufaisha mpaka unafika umri huo, wewe umeokoka. Mkia ni nyani. Hakuna malaika aliyekuwa mzuri kama shetani. Hakuna. Sura yako hiyo tu ni ya kawaida sana. Tumewadanganya watoto na kutembea naye. Alitafuta watu wenye siri wanaojitambua kama yeye. Kasome mistari mpaka unafika 40 na kitu utanielewa. Hakubomoa mchana. Ndio maana Mungu mwenyewe anamwambia huyu, ukamchukue ng'ombe wa miaka 7 kwanza, nampa sadaka kwa maelekezo, ukaiangushe. Tuangushe madhabahu ya kishetani bila sadaka. Lazima uwe na sadaka. Kufundisha hawa wanataka hela zetu, endelea na maisha yako. Ehe, wananiambia nisikilize hivi, Biblia ni ile ile, kanuni ni ile. Ukiona la usingizi unaenda unatulia, unasimama. Hiki ndio kizungumkuti nataka hapa ndo nielewe napomaliza. Usikubali kabisa ulale. Sikiliza vizuri haya maneno. Anasema na alaaniwe. Ehe.
Na alaaniwe mbele za Bwana
Na unisikilize vizuri mwanangu, hapo umejenga hapa, naongea pengine na wewe na pengine naongea na watu kutoka kule Tabata. Hivi viwanja vina hati miliki vya wenye navyo, lazima tuvibadilishe. Ndio maana unaweza ukawa na juhudi sana hapo kanisani, watu wanakuja wengi, baadaye wanaondoka. Shughuli iko hapo. Sikilizeni vizuri na wachungaji wenzangu hapo. Na alaaniwe
mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka
mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka
na kuujenga tena mji huu wa Yeriko,
na kujenga tena mji huu wa Yeriko,
ataweka msingi wake
akiweka msingi wake. Si kuna msingi hapo? Sikiliza, akiweka nini? Nini kitokee?
kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Akiweka msingi tu lazima afiwe na mtoto wangapi? Kuna mtu naongea naye ananielewa?
Tena atayasimamisha malango,
Malago ni haya, akipandisha vikuta. Umesahau? Bado.
Atayasimamisha malango yake
Akisimamisha malago yake
kwa kufiliwa na mtoto
kwa kufiwa na mtoto
wake mwanamume aliye mdogo.
wake mwanamume aliye mdogo. Ya kwanza mzaliwa wa kwanza, ya pili mtoto wake wa kiume aliye mdogo.
27.
26 tu. Jamani, mmenielewa hapo? Kuna mtu umenielewa hapo? Hebu fanya hivi kama umenielewa. Tikisa kabisa hivi. Umenielewa? Akiweka msingi afiwe na nani? Kuna mtu anaongea nani nielewa? Akipandisha malago afiwe na nani? Unaona hayo madhabahu yameshasimamishwa tayari. Nataka nikusaidie, umeenda kujenga nyumba hujamuita mchungaji kuja kuomba. Na nikusaidie baba mchungaji, umejenga ili kanisa, hili lilikuwa kiwanja cha mtu. Yamkini hapa ilikuwa gesti. Unashangaa kilo kiwaleta watu ndio wanaziniana, kumbe ni gesti. Mtaelewa tu. Umejenga kanisa, kila mshirika mpaka mama mchungaji ni waongo. Ni kusutana tu. Kuna madhabahu yamejengwa. Hujaona kwengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, wana huduma nzuri. Kwenye swala la uzinzi limewashinda. Kuna madhabahu iko pale nyumbani kwao ya uzinifu. Yeye anajikaza, anajikaza, lakini mwisho wa siku anaanguka. Na ana mke mzuri, tena angekuwa huyo mke basi hiyo ni gari ni Benz, anakuja na kuanguka na baiskeli. Yaani ameacha nyumbani kidude cha nguvu, anaanguka na baiskeli. Hawa wanatokana na michepuko. Nafikiri michepuko ni wa maana basi, wamechoka vibaya mno. Anaacha Benz, anaondoka na pikipiki. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Akijenga msingi afiwe na mtoto wa kwanza. Akijenga malago afiwe na nini? Na alaaniwe na alogeke. Ndio maana yake. Tayari imeshalogwa hapo. Haya, tuendelee. Haya, kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Twende 16:34. Asante mama. Katika siku zake Muhederi Mbetheli akajenga Yeriko. Tutulie hapo kwanza. Mji uliolaaniwa ni nani? Kuna mtu hajanielewa. Mji uliolaaniwa ni nini? Wengine mlilaaniwa siku tu naoa, wakatamka maneno hapo. Mwingine akaja shangazi kama anacheka na kuletea zawadi, akashika tumbo. Tafuta watoto na kuwatafuta. Fanya na kuambia hilo zoezi kule kwa chumba hata masaa 200, ngome na goma. Shangazi kashika kizazi. Leo lazima kiachiliwe katika jina la Yesu aliye hai. Twende mama. Akajenga Yeriko iliyolaaniwa. Alipotia msingi yake akafiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, kama mtumishi alivyosema. Akaweka malago yake na kufiwa na mtoto wake wa mwisho Segubu. Nianze kuuliza, madhabahu imeanzia kwa nani? Yeriko. Huyu baba ni upumbavu tu uliokuwepo kichwani mwake. Aliponunua ile eneo hakulileta likatakaswa. Sijui kama naongea na watu, si nafundisha kitu kikubwa sana. Mnaona matatizo mnaojengaga mjaita wachungaji. Yeye akajua ni kitu cha kawaida, nimenunua, Mungu amenitokea, akaanza msingi. Akiwa kwenye msingi, mtoto wake wa kwanza akasema ni bahati mbaya tu, ndio tunaambiaga hivi, ni kawaida tu, kwani nani asiyefiwa? Kuna maneno yametamkwa hapo ya madhabahu. Walipomaliza wameanua jamvi, wakapandisha mtoto wa pili bado hajajua. Kuna watu mko hapa mmetamkiwa maneno mabaya, na kila ukijaribu kutoka unashindwa.
Leo lazima utoke katika jina la Yesu aliye hai. Lazima ufunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Hivi naongea na mtu ananielewa? Nasema lazima ufunguliwe, lazima ufunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Lazima uachiliwe.
Jamani, naosoma ni Biblia yangu na ya kwako inaandika.
Usiombe kwa mazoea.
Kwa jina la Yesu.
Usiombe kwa mazoea.
Kwa jina la Yesu.
Jenga madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Jenga madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Jenga madhabahu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Madhabahu yako Bwana, kandoroposaka. Watu wakitutazama wakaione madhabahu yako, wasione madhabahu
hata ndoa yako. Wengine mmeibiwa ndoa zenu, wengine mlitakiwa kuolewa, lakini mpaka sasa.